Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha pori la akiba Pande linaendelea kuwa kitovu cha utalii katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani kuwa chanzo cha mapato, serikali imetumia jumla ya shilingi milioni 710,789,122 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya utalii zikiwemo public campsites 2 katika eneo la Msakuzi na Jomeke na picnic site 2 eneo la Bwawani na Crater, pamoja na ujenzi wa uzio wa bustani ya wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hiyo imekamilika na imeanza kutumiwa na watalii, ambapo kwa sasa shughuli mbalimbali zikiwemo mbio za marathon, nyama choma festival, utalii wa kutembea kwa miguu, kuendesha baiskeli, upigaji wa picha na matamasha mbalimbali vimeanza kutumika.
Asante Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, ninaomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa shughuli zote zilizotajwa ambazo zimeanza kufanyika ndani ya pori la akiba la Mabwepande, tayari wananchi wengi hawajui na hata wananchi wa jimbo la Kibamba pia hawajui. Je, serikali iko tayari kufungua geti upande wa jimbo la Kibamba ili wananchi wengi sana waweze kushiriki kwenye shughuli hizi zilizotajwa kwenye swali la msingi, kwenye jibu la msingi? B, kwa kuwa katika kila uwekezaji tunategemea mapato na serikali imejibu hapa imeshatumia milioni 710, 789 na 122. Je, ni yapi makadirio ya mapato katika mwaka 22/23?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Issa Mtemvu, mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pori hili la Pande ni pori ambalo limepakana na nchi na amini mikoa jirani ikiwemo Pwani, na pori hili liko katikati ya Dar es Salaam, na kwa sasa tumeshaanza kufanya hamasa mbalimbali, na kwa kuwa mwanzoni tulikuwa hatuna miundombinu, weza sasa kuwekeza, na sasa hivi tuna miundombinu ya kutosha, na hivyo watalii wameshaanza kuingia na matamasha mbalimbali yameshaanza kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaanza pia kutumia mitandao ya kijamii kuhamasisha wananchi, lakini pia tunatumia televisheni, matamasha mbalimbali kama ambayo nimeyataja ikiwemo Nyama Choma Festival. Hii yote ni kuwafanya wana Dar es Salaam wawe na maeneo maalum ya kupumzika ikiwemo kulala, ambapo tumeshaandaa maeneo ya campsites kwa ajili ya wananchi kulala. Naendelea kuhamasisha Watanzania wote, unapofika Dar es Salaam basi tembelea pori la Pande, utapata huduma zote za kiutalii na utaweza kuwa umepumzika kama vile uko Serengeti National Park. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa mapato, tangu tulipowekeza katika pori hili kwa sasa tumeshakusanya jumla ya shilingi milioni 4.9, na kwa kuwa uwekezaji ni endelevu, tunaendelea kuwekeza ili kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa ni kivutio kikubwa katika mkoa wa Dar es Salaam.